Kikubwa ni kwamba tumeweza kutengeneza nafasi kipindi cha kwanza nyingi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Ni yale yale mwendelezo ambao kimsingi vijana wangu wameshindwa kupata utulivu sana, lakini kikubwa pia na mchezaji wangu striker ambao alikuwa ameanza kufunga Kibu Dennis, na leo nimeweza kumkosa na mmeweza kuona nimeweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo nimeweza kukosa. Lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kutengeneza timu ambayo kimsingi ukiangalia vijana walikuwa ni wengi, lakini mwisho wa siku, siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuimprove. Lakini shida yetu bado kwenye pale mbele, naamini kwamba tutaendelea kurekebisha mpaka pale timu itakaa vizuri. Shida ndio umakini, kwa sababu umakini wa vijana, umakini wa vijana na ule uchanga wa vijana, kwa sababu nasema ni uchanga kwa sababu tunapata nafasi za kufunga hatuwezi kuzitumia, na mwisho wa siku mechi inaisha kwa kutoka draw. Mechi ambayo tulitakiwa tushinde tumeikosa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mapungufu yaliyojitokeza hapa basi tunafanyia kazi ili tujiandae na mechi ya Coast tuone tunaenda kufanyaje. Lakini kikubwa ni kwamba ligi ni ngumu, Mtibwa ni timu nzuri, Mtibwa na yenyewe iko katika hali mbaya. Kwa hiyo niliamini mechi itakuwa ngumu, mwisho wa siku tumepata pointi moja, pointi moja na zenyewe sio haba, nasema tunaenda kujipanga na mechi inayokuja ili tuone tunapata ushindi dhidi ya Coast mchezo unaokuja wa kwanza.
Kila siku kwa sababu unajua na wenyewe ni Mbeya City timu nzuri, sio kama timu mbaya imetokea tu kwa msimu huu na wenyewe wapate matokeo kama sisi, lakini nadhani tumecheza vizuri, hatujapata matokeo, lakini nadhani mbele tutaenda tutafanya vizuri zaidi. Kubwa tu na uchovu unachangia kwa sababu tunacheza Sumbawanga, tumeenda kucheza Dar es Salaam, tumekuja kucheza tena Mbeya, unaangalia hivi kwa lazima watu wachezaji wanafatiki, kwa unapopata nafasi kama mechi kama hiyo ukiwa ugenini point moja si haba. Ratiba ni ngumu, lakini hata vilabu vingine kwa sababu na wenyewe wanapangiwa ratiba kama sisi, kwa nadhani tu kuna uchovu. TFF nadhani wanaweza kaliangalia sasa bodi ya ligi waone ratiba ziwe rafiki kwa vilabu. Ugumu upo kwa sababu kwanza changamoto ya timu kubwa tofauti na nilikotoka huko ni timu ndogo, huko timu kubwa ni pressure, unahitaji matokeo kila leo tofauti na kule kuna wadogo, kwa sababu wadogo kwanza unawafundisha ni wanatakiwa enjoy football alafu matokeo yanakuja, lakini huko ni timu kubwa unahitaji matokeo. Sana mbaya zaidi wasaidizi, niko mwenyewe kwenye benchi na kocha makipa pale, sasa yeye amekuwepo muda mrefu kwenye goalkeeper. Kwa hiyo issue za ndani sana zinakuwa zinaendelea sana.